Yastabahu dawatuhu ila al-yawm dimaa, inahalalisha dawa yake Mtume sallallahu mpaka leo, inahalalisha damu manna waaha, damu ya wale ambao wataidhoofisha dawa yake, watakaoifanyia uadui dawa yake, basi damu zao ni halali kumwagwa mpaka leo. Manake uongozi wa Kiislamu ikionekana kwamba kuna watu wanaidhoofisha dawa ya Mtume sallallahu, wanaendea kinyume dawa, basi ni halali yani dini ya Kiislamu wanaipiga vita na kusudia wanaipiga vita, basi ni halali kwa kiongozi pindi akisema kwamba vita visimame, kiongozi, sababu mambo haya haendi kwa jazba. Mtume sallallahu anasema al-imamu junnatun yuqatalu min waraihi, imamu ambaye ni khalifa huyo. Imamu hapa alitajwa imamu al-a'zam, kiongozi mkuu. Imamu ambaye ndio khalifa kwa jina lingine, junnatun ni ngao, yuqatalu min waraihi, watu wapigane nyuma yake. Manake amepatikana imamu na akatoa idhini ya kupigana, kwa hivyo jihadi ipo imesimama. Hakuna imamu hakuna jihadi, sababu itakuwa ni fujo tu. Kwa hivyo madamu hakuna imamu, sharti imekosekana, kwa hivyo hakuna jihadi. Jihadi mpaka awepo imamu ambaye ni khalifa anayetiiwa na Waislamu wote wanamtii huyo, Waislamu wote wanamtii. Kwa hivyo huyo vita itakuwa imepatikana. Kwa hivyo imamu akitoa ruhusa kwamba jihadi, kwa hivyo damu za makafiri wanaopiga vita dini ya Kiislamu ni halali kumwagwa, minal kufari wa amwalihim au amwalahum, ikirejea dhamiri katika yastabahu bidawatihi ila al-yawmi dimaahum anawalaha minal kufari wa amwalihim, vile vile inawezekana kwa amwalihim vile vile unaweza kusema amwalihim wa amwalahum, bimaana na ni halali kuchukua mali zao, watusba nisauhum, na kuchukuliwa mateka wake zao, wa dhurriyatahum, na vizazi vyao, watoto wao, madam wameenda kuipiga dini ya Kiislamu vita na wakatoka na watoto wao wakatekwa huko, ni halali watoto wao na wake zao kuwachukua kwamba ni mateka huko katika uwanja wa vita. Sio kwamba hawakuja vitani huko nyumbani mwao mkachukue. Manake wamekuja katika uwanja wa mapambano, wanachukua wake zao wale watoto kwa ajili ya kuwashajiisha katika vita, wanapiga magoma nini. Kwa hivyo Waislamu wale katika kupigana wanawateka na kuwa wako chini ya Waislamu.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.